Zaidi wakaazi wana hisia zipi? Ikumbuka kwamba eneo hile ni mojawapo ya ngome yake Kithure Kindiki. John Java Kiania.
Naam, shukran tena sana na kupata vyema hapa katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo nimekita kambi katika eneo ama katika mji wa Mukothima ambapo ni iko katika wadi ambako naibu wa rais ambaye ni mteule ameweza kutoka, Profesa Kindiki, na ambapo hapa niko na baadhi tu ya wakazi ambao wamejitokeza kuonyesha furaha yao kutokana pia na mmoja kutoka eneo hili kuchaguliwa kuwa naibu wa rais baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua. Kwanza nataka kusikia maoni ya wakazi hapa kutoka eneo la Mukothima. Kwanza labda unaweza simama hapo utuambie labda kuchaguliwa kwa Kindiki kama naibu wa rais umekupokea namna gani? Unajihisi vipi?
Mimi naitwa Mzee Abraham Mate, ni mwenyekiti wa chama cha wazee wa Njuri Ncheke, ya kwamba ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Ruto kwa kuchagua Kindiki kama makamu wake wa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwamba tuna furaha tele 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 na lisemwalo inakuja na sasa tatimia. Tuna furaha kutoka area hii ya Mukothima ambapo sisi ndio wachache wa Kindiki na tuna furaha tele, na tungeomba Kindiki afanye kazi, achape kazi, imufanye kama atakuwa rais miaka ingine ijayo.
Naam, asante sana. Labda tuna mama hapa, labda mlikuwa mnatarajia, naona umefurahi sana, labda ulikuwa unatarajia labda Kindiki kuweza kuteuliwa kuwa naibu wa rais, ulikuwa unatarajia hayo?
My name is mimi na jina naitwa Rafeli Kadhure. Mimi ni biashara wa Mukothima, mama mboga. Tunafurahia sana kwa rais mkubwa kusukua kijana wetu anaitwa Kindiki. Tunataka hata kwa kwake ni kufurahia, hata tusaidie kwa biashara yetu, atuongezee venye hatuna, atufanyie barabara na tutafurahia.
Naam, asante sana. Labda tuko na mwingine hapa, labda kuchaguliwa kwa Kindiki kunatoa sura gani katika eneo hili?
Kuchaguliwa kwa Kindiki kunatoa sura nzuri, sababu la kwanza tumeanza kuona ya kwamba rais wetu Ruto ameanza kuimisha misingi yake, ambapo alikuwa amesema atakuwa anainua kutoka chini. Kwa hivyo tumeona amechukua kijana kutoka ile ambayo ilikuwa imetengwa kabisa ya Tharaka. Akiwa ametoa kijana wetu kutoka Tharaka, tunamuhimiza akienda pale kazini afanye kazi akiwa anajua anafanyia Kenya kazi, lakini hawa anakumbuka watu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tuko na furaha tele tele na tunaona ya kwamba hapa Tharaka Mukothima Ward tumekuwa sisi ndio tutakuwa pale tumewakilisha ile nafasi Gachagua alikuwa naye. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana.
Labda kuna mwingine hapa, labda tutakuja kwako, labda unaweza tuambia labda unajihisi vipi labda kwa Kindiki kuchaguliwa?
Okay, kwa majina yangu naitwa Peter Mugao. Kitu ya kwanza tunamshukuru rais wetu ambaye ametuchagulia kiongozi wetu ambaye ni Kindiki, mtoto wetu. Kitu ya kwanza sisi Watharaka tunastahili kuwa tunaambia Mungu asante, tumekumbukwa kama wana wa Israeli. Kwa hivyo tunaomba Kindiki afanye kazi akiwa anaangalia maslahi ya kila mtu, na obvious juu Kindiki anakuanga hivyo, tuko na imani ya kwamba Kindiki ataangalia maslahi ya kila mmoja. Kwa hivyo sasa sisi tunastahili kumshukuru Mungu na kumwambia asante juu ya kukumbuka kama vile alikumbuka wana wa Israeli.
Naam, asante sana. Labda matarajio yako ni gani baada ya kuchaguliwa kwa Kindiki?
Matarajio yangu ni kuchaguliwa kwa Kindiki. Ya kwanza niko na furaha tele kemkem kwa sababu Excellency wetu Ruto amefanya jambo la busara sana kwa kutuchagulia kijana wetu ambaye ni kijana shupavu wa kazi, mchapakazi. Tunaomba ya kwamba kwa sababu amechaguliwa kuwa naibu yake, achape kazi kama alivyo alikuwa anafanya sehemu zingine za Kenya, kwa sababu mimi nimetoka sehemu ambayo Bwana Kindiki ametoka. Na sasa hii market tunafanya kazi ya groceries na kina mama, na mimi tena ni kiongozi wa disability, na hao sasa naona hata tena mimi ni area manager. Naomba hata Kindiki ile jambo alipeleka huko, sasa hiyo itainulika na watu wa mashinani watainuka.
Asante sana. Labda nimaliza na mmoja tu wa mwisho, tukimalizia, labda unajihisi namna gani Kindiki amechaguliwa kuwa naibu wa rais na ulikuwa na matarajio kama hayo?
Mimi naitwa Kinya Filomena, nimefurahia sana kwa Kindiki kuchaguliwa. Hapa Tharaka tuko na furaha kubwa sana kukuwa na naibu wa rais kutoka hapa nyumbani, na sisi ni wafanyakazi wa hapa Mukothima. Tunaomba atutengenezee barabara, atuwekee lami. Alafu kitu ingine tunamuomba kwa heshima kubwa sana, hapa Tharaka tuko na mashamba kubwa kubwa sana, atafute mbinu ya vile atatuwekea maji, tulimange sukuma, tulime mboga, tulime kitunguu, tulime kila kitu.
Hapo sawa.
Na tunashukuru sana huyu president wetu Ruto kwa kutuletea hii kiti kwa Mount Kenya Region tena. Tunashukuru sana na tuko na furaha kubwa kubwa sana kabisa. Mungu ambariki.
Naam, asante sana, asanteni sana. Labda hizo ni kauli za wakazi kutoka eneo la Mukothima ambako ni wadi ambao naibu wa rais mteule ameweza kutoka, na wameweza kutoa matarajio yao mengi tu ni kusherekea kuteuliwa kwa mtoto kutoka maeneo haya kuwa naibu wa rais. Kutoka hapa sina la ziada. Jina langu ni John Java Kiania, tarejesha kwako kwa mengi zaidi.